Kijana mmoja ambaye ni dereva bodaboda aliyefahamika kwa jina la Julius Martin Msele mwenye umri wa miaka 20 ameuawa na watu wasiojulikana katika mtaa wa Maisaka Kati wilayani Babati mkoani Manyara na kisha kupora pikipiki yake. Aidha, baadhi ya madereva bodaboda wakiwamo wa kijiweni kwake wamesema kuwa walimkuta marehemu akiwa anavuja damu maeneo ya kichwani huku mkononi akiwa ameshikilia shilingi 1000. Kwa upande wa mama mzazi wa marehemu Mary Pantaleo, anasema mwanaye ambaye ni kitinda mimba hakuwa na ugomvi na mtu na kwamba alikuwa msaada mkubwa nyumbani. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara George Katabazi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo katika mtaa wa Sawe na kusema kuwa kijana huyo alikuwa ni dereva bodaboda na baada ya kuuawa chombo chake kilichukuliwa na wahalifu waliofanya shambulio hilo. Kamanda Katabazi amesema bado wanaendelea na uchunguzi ili kubaini watu waliohusika na tukio hilo, huku akitoa wito kwa madereva bodaboda kuwa makini na abiria ambao wanawabeba kuwapeleka katika maeneo mbalimbali. Hii ni Revive FM. Jina langu ni Raymond William.
Kwa ujumla yani inasikitisha sana. Yaani kijana ambaye ndo anaanza kujitafuta, ni bado umri ni mdogo, yani ni mdogo sana. Yaani vyombo vya usalama kusema tuiambie, yani sio wenyewe kwanza ndio tujichunge tu makini. Na kusema tujichunge sana kivile, yani ni kuomba tu, maana mtu anakuja mbaya huwezi kumzania. Kwa hiyo ukasema basi nifanye kazi usiku, nifanye kazi mpaka saa 1. Huyu kapigwa saa 12. Saa 12 inaelekea saa 2 na maana si bado mapema sana. Huyu mwingine yule, afu mitaani ile ile. Yaani huyu ameuliwa nyuma, yule mwingine kauliwa kama mbele kidogo. Kwa maana njia ni hiyo, yani sehemu ambayo ni hiyo hiyo ambayo anaitumia.
Kwa kifupi, kwa tukio lililotokea, kwangu mimi ninaona tu ni vijana wa bodaboda wajilinde wenyewe, kwa sababu ukisema hata serikali itulinde sisi, mwisho wa siku ni kama hamna, yani mwisho wa siku sidhani kama kutakuwa kuna uwezekano wa bodaboda mwenyewe tu hajilinde. Ye bodaboda mwenyewe aweze kulinda mali yake na muda wa kulala tu uzingatiwe, sababu matukio kama haya mengi yao yanatokea ni usiku.
Kijana wangu ameanza kuendesha bodaboda huu ni mwaka wa pili. Ameanza mkataba wake mwaka jana mwezi wa 7. Sijasikia hata tukio la kugombana na mtu au amepigana na mtu, sijawahi kusikia. Mimi naiomba tu serikali ifanye mkono wake mrefu ili iweze kupata hao wahalifu waliofanya hivyo.
Ni kweli tukio hilo limetokea mtaa wa Maisaka kati, wilaya ya Babati. Huyu Julius Francis ana miaka 20. Huyu kijana ni dereva wa bodaboda. Majira ya saa 3 hivi za usiku aliuawa na watu ambao bado hawajafahamika, na pikipiki yake ilichukuliwa hadi sasa hivi haijapatikana. Kwa hiyo alipigwa na kitu ambacho ni butu maeneo ya kichwani, na hawa watuhumiwa kuondoka na pikipiki hiyo. Kwa hiyo tunaendelea na msako mkali maeneo mbalimbali kuona kama tutawakamata waliohusika. Lakini leo tumekutana na vijana wa bodaboda na kuongea nao na kupanga mikakati ya kutafuta taarifa za hawa waliohusika. Kwa hiyo tutashirikiana pamoja na tumekubaliana namna bora ya kuweza kuwakamata hawa wahalifu ambao wanapora bodaboda, sababu sio mara ya kwanza na kuna